When that cat came into my house, I started rebuking it. Kazi naweza kurebuke, ikaruka ikanirukia mkono, ikauma mkono yangu.
What?
Yeah, ikarukia mkono yangu tena. Same same.
Ikauma tena.
Na hii nao sasa iliingiza mkono yote. Wacha hizi zilikuwa zinaumanga tu kupeke.
What?
Hii sasa iliingiza mkono yote.
Kwa mdomo.
Yes.
Jesus Christ.
Nilikuwa najipata saa zingine sometimes ninapanguza feces za mtu. Si zangu but ni za mtu.
Wow.
You see, wakati nilimanage kuja kuvuka hiyo mto, two snakes zikatokea zikanibite. One ikanibite kwa one thigh, nyingine ikanikata kwa hii thigh nyingine. Each time nilikuwa naumwa, nilikuwa najipata nimeenda kukopa deni. Every time naumwa right hand, I will go and borrow. Futa imeenda kulalishwa kwa nyoka, kwa hizo wanyama and all that. And then he gives. Watu wanaenda kupatia watu wakipaka. So this man of God had come to conduct a service for me ya burial. Kufika tukapata kaburi imejaa maji, so haongeza kunizika. Kuwa na vita pia.
Unaota pasta yako anakuzika.
Ananizika.
Life, life.
I saw myself in that coffin.
What?
Aki.
You saw yourself in a coffin.
And the coffin ananizika.
Pasta yako akikuzika.
Anataka kuniinitiate. We were somewhere in a forest. Everybody ako na initial hapa kwa forehead, amewekwa initial ya jina yake, except mimi ndio sikuwa nayo.
Yes.
So ni mimi ndio walikuwa wanaita next time, nikakataa. There are two small snakes, to white, color white. Two tiny tiny. Kila toe iko na kasnake kamoja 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 na tunaninyonya damu.
Ah.
Yes.
What? Nyinyi wote mnaumwa na tunyoka.
Na nyoka, eh.
Na ikakuwa reality sasa.
Na ikakuwa reality sasa.
Ah.
And me again, after kuota nimeumwa na hii, nafukuzwa na hii ng'ombe, my job also almost ended. Yeah, kidogo nifutwe kazi.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And I want to say thank you so much for your support. I don't take your support for granted. Thank you for always tuning in. Support yenu imekuwa nguvu sana sana. Sometimes I lack words. Thank you so much. God bless you sana wherever you are. Please pokea salute yangu. God bless you sana. Today in our show we have this amazing apostle. To me, she's a sister, but to you, apostle. Today our guest ako na mengi sana ya kushare na nyinyi. And I believe vile anakataa tu hiyo jina apostle, pia nyinyi huko mkiwa huko mmuite tu kwa hizo comments mpaka afanye kazi ya Mungu. Yeye pia lazima afanye kazi ya Mungu ndio mambo yake ikuwe sawa, kwa sababu ako na calling. Nashindwanga watu wenye wako na calling ndio wataki, wenye hawana ndio wanataka. Hata hawa watu sasa nakuwa confused. Mbona mnani confuse sometimes? So good people, before tuanze show officially, ningependa kama uko na business pale nje, please, na ungependa kumarket with us, please contact us na tutafanya kazi, and we promise you that you will never regret working with us. So welcome. As we start the show, mimi nakwambia leo, kwanza ukubali wewe ni apostle, kwa sababu inafaa ufanye hiyo na utaki. Umepewa calling na utaki, na wenye wana wanataka. So unataka aje? Unajua hata viewers wanaweza shangaa, kwani ni vita? Sio vita. Kwa sababu hutaki chenye inafaa ufanye. Unazungukia tu kando kando. Eh? Uko poa lakini chukua high five.
Niko poa.
You are my sister.
Yes, thank you.
Lazima ningekutetesha tu kidogo.
Yeah.
Maana wewe chenye uko nacho kuna watu by the way wanatamani wawe nacho. Wamekazana kufanya kazi ya Mungu na hawana, na wengine wamekuwa wakora. Wewe uko na hicho, uko na hiyo kipawa ama mbegu, wewe ni mbegu ya Mungu. Umepigana na hizo maroho, umefanya nini, umesurvive. Please, fanya kazi ya Mungu. Leo ninakuomba kwa heshima tu. Please, utakubali? Okay, introduce.
Okay. Hi viewers, my name's Ann Omuka. Those are my ID name, as you all know, but kwa usanii inajulikana kama Blessed Ayuma.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Yeah, I'm born again. The Lord is my savior. I'm a worshiper, even though most people of nowadays, of late, wameamua kuniita mchungaji, pastor, apostle, wewe, wengine huko nje.
Mm-hmm. Which people? So pia mi niko kwa people pia.
In my group.
Sema tu KG hapa. Yeah.
Okay, it's not only you.
Mm.
Mara nyingi nikiwa hata kwa vikundi, hata saa zingine job tunaweza kuwa tuko na bash and all that. So watu saa zingine watakuwa utasikia, pastor akae kando ya atakunywa hizi, pastor akae kando.
Unafikiri tunasemanga ukweli ama tunakosea?
Okay. Ni ukweli, okay, ni ukweli because to most people ndio mtu aanze kukuita mchungaji, probably there is a way maybe ushawahi mhubiria, ushawahi muombea, something happen, vitu kaa hizo, na wanaona labda mienendo yako, you fit in that shoe.
According to you. Yeah. Si ndio? That's true, yeah.
You fit in that shoe, that is why unapata tu ukienda mahali watu wanakuita tu hivyo natural, eh? Hata watu hujazoeana nao unajiintroduce tu, niko born again and all that, then unasikia, "Ah, pastor, pastor," unaona? So it's a name that sijaizoea kwanza.
Unaikataa.
Sijisi tunaikataa, najaribu kujaribu kuizoea, eh? Najaribu kuizoea nione, eh. But si nimeikataa.
Nikwambie tu kweli. Pia we nakwambia leo kwa hii show, mpaka ile time utaanza kazi ya Mungu, mambo yako itakuwa sawa.
Hey, yawa KG. Hey.
Sio kwa ubaya. Kuna mtu niliambia tu hivyo juzi hapa tu, hapa juzi.
Aki, mimi.
Imagine alienda akatafuta Bible na akaanza hiyo kazi ya Mungu. Aliniambia KG, ulisema tu kweli. So wakati tunaitwa na Mungu tukubali.
Okay, me I do. Unaona kazi ya Mungu, mi huifanya. Hata hiyo preachings kwa chama mimi hubiri,
Yeah.
kwa vikundi zetu wote mi hubiri, mimi huomba. If I am called upon to do that, I do. I even have a Bible study. By the way, I've been having a Bible study for the past 3 years that I had myself. Nilianzisha 2022, tukamaliza a whole year, whereby we do a Bible challenge. Every day we read 5 chapters of the Bible, starting from Genesis. So exactly January tarehe 1 tunaanza. So I started in 2022, sikuwa that serious, but 2023, that's when I became serious. Niweka hata Facebook, watu wakajoin, wengine wako diaspora. Tukamaliza 2023 ikaisha. When we reached 2024, I wanted to dismantle the group, but rather watu wengine wakasema hapana, tufanye tena. We did another challenge again in 2024. By December tukakuwa tumemaliza. Kuna wale wenye, the rule is after the mwaka imeisha, ukifeel like ume learn the word vizuri, unaenda pia unaanzisha your own group.
Sasa mimi naweza jiunga pia hapo.
Yes. So ukimaliza unaenda unaanzisha your own group also, una incorporate other people and start the same challenge. So our aim is to make sure that people know the word of God as many as they can.
Yeah.
So in 2023, 2024, 2025 nilikuwa nimesema sitafanya because at least I've done those 2 years. But then I got a revelation that those years the Bible study group was also fighting some of my battles because people are getting to know the word of God. Some of the battles that I had, God was also defending me because of me having those groups.
Okay.
So in 2025, nika retain. But I think at the end of it, 2025, tukimaliza ni kama sitaendelea. Maybe somebody else.
Yeah. Today we have a new, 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 new episode.
Yes.
Today we are talking about dreams. World dreams is true, isn't it?
Yeah.
Na before vitu zianze in reality zinaanzianga in spirit. Before zikuje kukua reality zinaanzia in spirit, eh? So tunataka tu tuelekeze, maana wewe uko na bad good experience about dreams, eh?
Yeah.
So tunataka tu tupeleke na mtaratara. Tuko ready kukusikiza, maana yako ni hata ni ya kushtua. 50 dreams na bado kuna zingine 150. Hii ni kali. Eh? Eh? But God amekuwa faithful kwako.
Hey, okay. Yeah, God has been faithful.
Cause mi dreams zenye nimesikia kutoka kwako, nikasema sasa hii ni episode 1, tutakuja na episode 2 na kila nini itakuanga na 50 dreams zenye ameota zika happen. Twende kazi. Mi nimeona uintroduce nini vizuri, nikasema nichukue usukani.
Thank you. So, siku ya leo, I'm honored to be here to talk about dreams. Eh?
Yeah.
And maybe somebody somewhere hapo nje anauliza maybe what are dreams? Actually, dreams are a revelation. Eh? It's a way of revelation, a way that God reveals to us. We can see in the Bible there's a verse that says that it was in, I think in the book of Numbers 12:6, if there is a prophet among you, I will reveal myself to them through dreams. That is what the word of God says. So most of the things we see even in the Bible zilikuwa zina happen through dreams. Unaona Joseph akitaka kuenda kupeleka baby Jesus, when the king was after them, aliambiwa through the dream, chukua mtoto enda hivi na hivi na hivi Joseph. Name many of the things zilikuwa zina happen through dreams. So today I'm here to share my journey of some of the dreams that I've had, and actually I have seen them manifest in one way or the other. So number one, I think the last time I was here niliongea sana about dreams whereby nilikuwa naumwa na mkono. So maybe I can start with that.
Yes.
I can put them, group them, because they are the The same dreams, zenye zina depict something. So one thing I realized about that year when I was, nilikuwa navuka 2024, that is last year. Exactly tarehe 1 kwa 31st kuamkia tarehe 1. First dream I remember nilikuwa after tumeomba ile maombi ya kesha and all that, when I went to sleep kitu kama saa 7 hivi, the first dream I had was kwanza hiyo nika have a dream there's a cat that has come into my house. And when that cat came into my house, I started rebuking it. Kazi naweza kurebuke, ikaruka ikanirukia mkono, ikauma mkono yangu.
What?
Yeah. Ikauma mkono. So wakati iliniuma mkono, I woke up. Hiyo ni kitu kama saa 8 saa 9. I prayed, nikapray, nikapray. I went back to sleep. When I went back to sleep again, now I dreamed there is a rat that has come into my house. Panya sasa, hizi panya kubwa that has come in my house. And the rat again, ni wakati nilijaribu kuifukuza, ikaruka juu ikauma mkono yangu tena.
Ash.
Yeah, right. That is on the first day of the year. Mwaka ndo inaanza. Hapo nikajua hapa I have a lot.
Sio kuzuri.
Siku zuri.
Mm.
So unapata, yes, I prayed, I cancelled all that. But again, one thing I realized is most of the time, sometimes when you're passing through something and you're praying, the devil would want to show you that there is nothing you're doing. So unapata, yes, nimebind, nimefanya all that, but then zingine zinaenda zikirikaa, zikiendelea, zikiendelea. As in, it is like the devil had decided to put war on the work of my hands. Because you see, my right hand ndio mkono yenye imebarikiwa, ndio mkono yenye ninafanya nao kazi.
Mm.
Kama ni kupokea baraka napokea na mkono wa right, kama ni pesa nitapokea na mkono wa right.
Mm.
So if your right hand inaumwa, inamaanisha your glory inakuwa tampered with.
Yeah.
Unaona, your earnings zako, the devil is fighting against. So one thing I realized about it, ambapo nilisema ninaweza sema zilikam kumanifest, even though mi husema maybe if I had not prayed that much, maybe ingekuwa na more magnitude than the way it is. Because yes, as much as zili happen venye zili happen, but still I saw the hand of God was holding me.
Mm.
So during that year, one thing I realized is each time nilikuwa naumwa, nilikuwa najipata nimeenda kukopa deni. Every time ninaumwa right hand, I will go and borrow. Nilianza na money lending app ya kwanza in January after niliumwa hivyo.
Yeah.
As in unapata tu something happens, unajipata ile whatever you are earning haikutoshi. And it's not like umenunua labda nguo mpya ama umeenda an extravagant lifestyle. Hapana, ile tu maisha yako ya kawaida. But then what the devil does is ana introduce a lot of ni kama kikapu yako imetoboka toboka, whereby sasa ana introduce a lot of issues in your life whereby zinahitaji, and that issues that need you to take care of. So unapata in that time every now and then ningeumwa nimeenda kuborrow. So after hapo niliborrow first kwa karibu money lending karibu tatu hivi in one month. Aya, nikaendelea hapo mbele, nikakuja tena nikaota another time sasa. Ninatembea, I was walking on the road. Then as I was walking on the road, I met a wolf. Unajua mnyama inaitwa wolf.
Yes.
So when I saw that wolf, it wanted to attack me. So I was afraid of my stomach because unajua vile wolf inakaa. Nilijua itanirukia kwa matumbo, labda ikate matumbo ya. So mimi kitu nilifanya tu nilifunika mkono tumbo yangu. And then I started to pray. So I prayed, I prayed, I prayed. When I started to pray, yes, iliniachilia, ilitoka penye nilikuwa, lakini ilikuwa isharukia mkono yangu ya right ikauma already.
Eish. What is this now?
I know. I know.
What?
Ilikuwa isharukia mkono yangu ya right already.
Yaani lazima tu iruke iume.
Ikauma. Yes, ikaiuma.
What?
Let me tell you, yani I wondered what is wrong with my hand. Unaona? Aya, hiyo imemaliza hivyo, ikaenda hivyo. Bado nikarudi kwa ile ile cycle.
Yes.
Remember now I'm in a life whereby nina borrow from this one up, ninalipa hii nyingine, nina borrow, ninalipa hii nyingine, hivyo hivyo. Nikaendelea to that extent. Siku nyingine na nikakaa tena nimelala. After nimeomba nimekawia tena another month tena, karibu after 3 or 4 months hapo.
Mm-hmm.
Tena again, I dreamt that I was at my workplace, tulikuwa tumekaa. Then suddenly I saw a spider web.
Mm-hmm.
Spider web, tukaenda, tuko tu watu wengi, so tunataka kuziua job.
Yes. Mm.
But you know, among all those people ni mimi ndio hiyo spider ilikuja kuuma mkono yangu ya right. So vile ilirukia mkono yangu hiyo spider, nilishika na mimi nikaamua nitaiua pia mimi, sitaiachilia.
Zilikuwa zinauma wapi zikiruka hizi vitu?
So sana sana hapa.
Oh, hapa tu.
Hapa tu sana sana. It's only one that by the way iliwahi uma kidole, but mostly ilikuwa inauma tu huku.
Chap.
Huku.
Wow.
So hii na iliniuma because now nilishikilia hivi niue. So kushikilia kuifinya, yes, I killed it, but now iliniacha na alama my right hand.
Mm. Yeah. Mm.
Nikaendelea kusink bado tu into depths more and more.
Mm.
Aya, one day tena nimekuja nimekaa after sometimes tena Hiyo imeendaenda hivyo. Then I dream one time niko huko side za ushago. Then a big snake imetokezea kwa nyumba nyingine kutoka huko chini karibu na mto kule side ya mamangu. So snake imetokea karibu na mto. Kukuja ikafika pale penye mimi niko. So nikaanza kuomba ile nikibind, nikaibind, nikaibind, ikarukia mkono yangu tena. Same same.
Ikauma tena.
Na hii nao sasa iliingiza mkono yote. Wacha hizi zilikuwa zinaumanga tu kupeke.
What?
Hii sasa iliingiza mkono yote.
Kwa mdomo.
Yes.
Jesus Christ.
Kwa mdomo. Kwa mdomo. So all those dreams nilikuwa naumwa naumwa mkono. I can say they came to pass because each time niliona hiyo nikapata hiyo pattern niliona each time inaumwa naenda up kwa depth. Each time inaumwa naenda up kwa depth. Let me tell you, nili borrow KG.
Yes.
I have never borrowed like that in my entire life.
Mm?
Juu ilikuwa inafika mahali as much as I'm working and I'm earning, ingefika saa kaa hizi jioni, sijui watu watakula nini jioni. I have nothing in the house.
Mm.
Watu walikuwa wanashindwa wamefukuzwa school fees.
Mm.
Yes.
Mm.
As in, I was literally struggling.
Ile serious.
Ile serious.
Mm.
I was struggling. Hadi I remember there's a time I even contemplated going to a single room. Then I asked myself, even if I go to this single room, and then nilipe, let's say 4,000.
Mm.
Na bado pesa ingine sionangi inaenda wapi. Bado tu zilikuwa tu na hizo shida.
Yeah.
Because it's not like I'm overspending ndo nitasema eti nini. I've been in this house for the longest time. This nimekuwa sawa, sikuwahi kuwa na hizo shida.
Mm. Yeah.
Unaona, as much as nilikuwa na to debt, unaweza pata kuna kadeni labda ka fuliza kidogo and all that, but I have never sunk in debts like that. Ni vile siwezi mention hizo apps because some of them sijaimaliza kuwalipa, they can come for me. But
Wasikukujia.
sitaki kuwataja wasinikujie.
Mm. Wasema, oh, uko kwa show unajieleza.
But hao watu walikuwa wameniandikia messages, wamenitusi mpaka wamechoka, because yes, I used to borrow huku ninalipa huku naliborrow nalipa, ifika mahali nikachoka, nikashindwa hata. Because you see unawatajirisha. Kuna mwingine anakupea pesa 5K, anakutumia only 2500 na anatarajia saa kulipa mlipe 8000.
Kwa.
Unajua mtu amekutoa ni biashara gani amefanya na wewe?
Yes.
Ndio ujue kuwa hizo nini inakuanga devilish.
Mm. Amekupea 25.
Yes, so you are in a cycle exactly kama uko caged.
Mm.
Hiyo already it's a cage, umefungwa. Kujitoa by the si rahisi.
Mm.
Si rahisi.
Yeah.
Kujitoa si rahisi. I had to pray. Yes, sijamaliza kujitoa kwa zote, but I can say afterwards at least when I got that revelation nikaanza kuomba, nilijipata najitoa kwa moja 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 moja, at least with time.
Yeah.
I know with time nitakuja kuzimaliza.
Yes, yes.
With time tu nitaendelea kulipa moja moja hivyo juu nimejiwekanga target every now and then na clear na clear.
Mm.
But at least size God amenipea that grace, unapata naweza pata hata kama nitalipa leo thao end month nitatafuta 2K niwalipe and all that.
Mm. Mm. Yes.
But let me tell you, it's not something easy to get out of that cycle.
Mm.
Because unapata here you are, you have a bank loan, you have a sacco. By the way, kuna mahali sina loan. Kwa bank, kwa sacco, kwa hizo tumana lending up, kwa watu, by the way, in my cycle.
Mm. Mm. Huyu uko na yake mbili, yake moja, 500.
Do you know nilikuwa na deni mpaka ya watoto wangu? Unaona zile pesa wanapeanga wanachanga kwa mikebe zile?
Eh, eh,
Hadi walikuwa wamevunja wamenipea. By the time ifike December walikuwa wananidai hata wao.
eh, tunataka pesa yetu.
Pesa yetu ya Christmas.
Huyu ni mama yao. Unadaiwa na mpaka na watoto. Eh, ni noma. Tunacheka tu kwa sababu wenyewe pia. Sasa tutalia.
Talia.
Ah, hatuwezi lia.
Hatuwezi lia.
Mm.
Yeah.
Mm.
So anytime you see dream ambayo mkono wako inaumwa, just know that the enemy is after your earning, an attack.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Your earnings, your financial glory, your prosperity, exactly, that is the word.
Your prosperity.
The enemy is fighting your prosperity.
Mm. Yeah.
And you see, most of the time when you have such dreams, utapata mara nyingi zitakuwa zina interchange na dreams za feces. Most of the time.
Mm-hmm. Mm.
Utajipata huko hapo, because mimi nilikuwa najipata saa zingine sometimes ninapanguza feces za mtu, si zangu but ni za mtu.
Mm. Wow.
You see, not even mine.
Mm. Yes.
And most of the time when I will find myself nikipanguza ya mtu, utajipata nimeingia katika mistake sometimes yenye ambayo hata haikuwa yangu.
Mm.
Utasikia mahali kitu ilisemwa, mimi hata labda sikusema ama nilichangia tu kidogo, then utasikia mama wanaulizana, nani alisema, nani alisema, unapata maneno imeniangukia.
Mm.
Why? I was clearing somebody's mistake. Then utapata sasa nimeingizwa mara hata sikukuwa. Labda hata mama, because me I'm not a type that nakanga hata mimi hata mama mtaani wanijuangi.
Mm. Mm.
But sometimes utasikia kuna mahali nimetaja and then you are like, ah, mimi hata sishindangi na hawa mama. How did I even get involved in their how did I even get involved in their wrangles?
You are a busy woman. Mm.
But why? Unaona nilikuwa na panguza panguza feces za watu.
Mm. Yeah.
And then sometimes ungepata na kanyaga. Many a time by then ninge wake up Ninakanyaga feces where I'm around environment, unakanyaga feces. So you see feces, saa zingine mtu hata anakupaka. That is a rejection. Hiyo ni spirit of rejection definitely. Kama unapakwa inamaanisha umewekwa ya that smell whereby anybody you meet anakureject tu. That is why unaona even in that situation nobody would be able to help me. Anybody by there I turned to for help, they turned me away because of the spirit of rejection.
Because of the spirit of rejection. Yes.
So I was here in debt na spirit of rejection pia bado nimerushiwa.
What?
Now that is the time also that spirit ya society na iliwainitembelea sasa at that moment. But then I thank God I was able to overcome it. So unaona here I am, niko rejected. Nobody's helping me in any way.
Yes.
I am alone. The kids need to eat, the kids need to go to school and all that, lakini kila mahali kumekauka. Every friend hata mwenye unaenda kusaidie. Let me tell you, nilikuwa mpaka na cases whereby unapata saa zingine hata kazini kuna kisirani imefanyika, unasikia mnakatwa mshahara. You try to run to wale unaona kuna tu relative mwenye unajua huyu ako na pesa anaweza mpaka unamwambia basi nipe kama loan. Nitakuwa na, it's better I owe you my relative than hizo ma apps and all that. At least wewe utanikopesha na interest. I will pay you, I promise you. But unapata tu mtu anakuambia hana.
Na ako nazo saa hizo.
Na utasikia alisaidia mtu mwingine, utasikia mtu mwingine akupigia. By the way, that thing used to hurt me, lakini you see I cannot be entitled to anybody. Yeah, I can't be entitled. Unajua ukitaka kunisaidia unaweza nisaidia, na usipotaka pia ni you have that right.
Of course.
I don't have that entitlement that lazima mtu anisaidie, hapana. Kusaidia kwa mtu ni kupenda kwa mtu.
Yeah.
But then sasa ni ile tu yenye umejaribu ku approach mtu ujitoe out of that situation, then unasikia nakwambia I cannot be able to help you sina. Then unakuja, but tu mbaya, shetani naye ni muongo, ama tuseme shetani ni mwerevu. Ata make sure umesikilia kwa mwingine mwenye alisaidia, atakwambia by the way mimi niliambia fulani fulani niko down. Nimtumie tu na akanitumia pesa fulani, and then you're like ah ah.
Kunaenda aje?
Kunaenda aje? Na saa hiyo labda amemdanganya. Si eti ni kitu ya ukweli ama nini na nini, ametumia uongo lakini amepewa. But where you are genuine, you are genuinely, you need that money to pull yourself out of that.
Yes, yes, yes. Yeah.
But wapi? At that time ndio nilikuwa na rejection. Even a friend of mine mwenye a friend that I considered so close, hata alinikopesha pesa na interest. Mwenye mimi nilikuwa akiwa na shida nampatia, but yeye alinikopesha na interest. Why? Hii spirit ya feces ya rejection ilikuwa imeniweka yani hadi hata haoni kunisaidia. And you know when I delayed ile kuniongelesha vibaya, up to today by the way I no longer, yeah, because when I got the money nikamlipa pesa yake, and then I decided just to cut off ties.
Yeah. Friends.
Yeah. So those are some of the dreams mara nyingi huwa zinacombiniwa, zinakuja na zinakuja kukam come true.
Yes.
So another dream I had also, there's a time when I was still there's another company I was working for, I won't mention it. So there's a time I was there at work and then I dreamt that I was on probation. Unajua kazi yetu ukipata unakuanga probation for 6 months, waone kazi yako, and then that is when they can confirm you.
Yeah.
So I was on probation. One day I dream that nimeenda job and then the HR has come with a letter and telling me, "Ann, we are extending your probation to another 6 months. We're adding you more 6 months." And do you know at that time nilikuwa niko karibu kuconfirmiwa. I was just supposed to be confirmed that month. And then I dream about that. By the that day hata sikuamka kuomba. Niliamka tu mimi nikaburuka nikaenda kazi as usual.
Yes.
After two, nilienda kama leo, kesho, kesho kutwa, one of the directors, the owner of the company, comes to the factory with watu wa kanjo.
Yeah.
So when they come to the factory, watu wa kanjo wako tu zile inspections zao za kawaida kuangalia food, because wanapenda kuja kuangalia the food industries, how we are doing. So mtu wa kanjo kuja, kulikuwa there's a bucket ilikuwa na tomato paste. We used to manufacture also tomato paste. So mtu wa kanjo kuja kufungua, on the lid akaona ka tiny thing na ka green greenish hivi kwa kifuniko yenye amefunua nayo. Akasema, "These are molds." So unajua kanjo pia anatafuta pia pesa, yeye anatafuta tu apewe makosa ndio apewe pesa aongwe, eh? And that's what they do. "These are molds." Ah, but nikiangalia nikaambia, "No, this is not a mold. This is not a mold." Eh, director akakasirika. Walikuwa mpaka na HR. Akakasirika. Kaambia HR vile I'm incompetent, I'm the quality in charge, and how comes things are like that, mold, when did mold grow there? So in my mind I'm like, hii tomato paste tumetoa jana, haiwezi kuwa iko na molds.
Yes.
Ingekuwa imeishi ningesema, because when we just produce tomato paste, we don't put any preservative. So when we produced it, we just packed it in the buckets vizuri. So what happened? I took the bucket, akateta akateta, by that akaenda nakaambia HR, "I want you to deal with this girl. She's incompetent." Kai, nikasema wa, nikakumbuka hiyo dream yangu. But then nikanyamaza, nikachukua kifuniko kuangalia, nikapata tu nika color, because we used to also produce colors, food, unajua hizi food colors naongeza kwa chakula hizi. So we had produced a green food color in those, tukaweka kwa hizo buckets. So during washing, ni kama mtu aliosha hii kifuniko, aliosha lakini kuna Nini kalibaki, tukapatch kalibaki ka hiyo color ya green.
Purchase.
So it was a food color, haikuwa anything bad. So I just came, nikakaa, nikaandika mail, I explained to the directors, nikawaelezea what happened, the root cause, and what I intend to take in place to ensure that that problem does not reoccur again.
Yes.
Nikatuma mail. But you know the following day nilikuja nikapata nini? Barua, your probation has been extended. Yes, my probation was extended for another 6 months. Yes, another 6 months. But I thanked God hawakunifuta kazi. Ni probation ilikuwa extended. So it was extended, but now I was more vigilant. Because I knew the enemy was targeting me.
Hapo kuna kitu ambayo sio sawa.
Kuna kitu. So I worked hard na nilijaribu na prayers pia, all that. I was extra careful. Nikakuja nikaconfirmiwa.
So it's like some forces zilikuwa behind everything.
Zilikuwa behind everything. That is what unaona bucket mzima, kifuniko mzima mtu ameosha, how comes kadot kamebaki tu ka color green, kamebaki aje? Na ni ka liquid.
Imagine.
It's not like ni powder.
Na hiyo siku wewe uko hapo.
Na mimi siku hiyo ndo niko hapa.
Mbona ikufanyia kama hauko?
Na ninafaa kuconfirmiwa hiyo mwezi.
Wow.
Mbona ingoje hiyo wakati wote nimekaa 6 months nimefanya kazi vizuri. The directors were very proud of me. Only last minute inaharibu kila kitu.
Wow.
You see? That is one. Then nikiwa hapo tena, one time. One time I dreamt like I was walking, nilikuwa najaribu kuvuka mto.
Yeah.
But then I couldn't kuvuka vizuri. Nikajaribu, singeweza kuvuka. So eventually kulikuwa na swamps. Wakati nili manage kuja kuvuka hiyo mto, two snakes zikatokea zikanibite. One ikanibite kwa one thigh, nyingine ikanikata kwa hii thigh nyingine. Two snakes, eh? So wakati ziliniuma nikapiga nduru. Then I saw another boy who was alikuwa anafanya kazi hapa, alikuwa chini yangu. So I saw him. Then he called me, akaita madam, ananiambia, "Madam, what's wrong?" Nikamwambia nimeumwa na nyoka, I can't move. Akaniambia, "Don't worry, let me come and help you." Akakuja akanishikilia juu sasa sijui hiyo snake poison ilikuwa imeanza kuganda miguu, singeweza kutembea vizuri. Akanidrag, akaniambia tuende kwa hiyo homestead hapo. Tukafika hapo, nikaona hizo marks za hizo snake bite. Akaniambia, "Don't worry, I will help you kutoa hiyo poison. Kuna dawa kienyeji najua hapa nitakusaidia kutoa hiyo poison." Then tukiwa hapo I saw another pastor. Then that other pastor tells me, "Those two snakes you saw, there are two people that are known to you. Those two people that are known to you, ndio maana walikuwa wamejificha kwa swamp ndio usiwaone. Those are two people that are planning to do something against you.
How to destroy you.
How to destroy you." So huyo pastor kuniambia hivyo, nikamwambia, "Now what do I do?" Akaniambia, "Don't worry, we'll pray, hiyo snake poison itafanya nini? Itatoka kwa mwili yako iende."
And
This boy akakuja pia na matawi, hizo madawa za tawi, akajaribu kunisugua sugua hapo hiyo snake poison itoke. And then me I woke up. When I woke up after almost a week, one day, this same same boy, I'm in the office, he comes, "Madam, madam, kuja nikwambie." So I went and then he tells me two people. One was a senior person and another one was a colleague, but in another department.
sasa hii ni reality kutoka dream.
Reality sasa. Dream sasa, now this is a reality. He calls me and tells me, so and so, I won't mention their names.
Yes.
Naweza kuwa sued. Unajua bill ilipitishwa.
Usiseme maneno majina.
Wanajina, eh. So akanambia so and so, they are guys. They are planning something. They are planning to do some shortcuts there kwa production, which will put you in trouble. Comes what? Because you see now I'm the one in charge of quality. So if there is anything that goes wrong with that product, I'll be the one to be blamed. So I asked him what, anaambia they came and told us to do this and this and this, and they were planning to bypass a certain step in the process so that au wafikishe targets zao haraka haraka, wauze vitu kwa soko. But again, ukumbuke they are doing that sitting about the targets and maybe it's just war against me. Because why would they want to skip that process? And they know very well if they skip that process, hata hiyo product haitafika hata kwa soko. Tutaikata hata before ifike. But then the essence was ifike, ijazwe, ifike mahali pa ile sasa final QC checks, ikatolewa, then niulizwe where was I from the initial start. Ulikuwa wapi wakati ilikuwa inaanza mpaka ikaenda wrong? What happened? Then iniangukie. So you see the same same boy who did what? Aliniokoa
From dream to reality.
from dream. So you see how my life has been.
So God alikuwa anajaribu kukuonyesha hii ndio inaenda ku happen.
Kunionyesha ya.
Be careful.
Be careful. So you see what you see, anaongea na watu.
So Mungu anaongea na watu.
So you see from that dreams, unajua I usually get questions from people, watu huchanganyikiwa na dreams.
Sometimes dreams hazimaanishi exactly what you saw. Unaona, si hii si direct translation. Kuna ile dream yenye utaona tu kitu fulani hivi direct na ikuje happen, kama ile yenye niliona nimepewa, nimeambiwa extension ya probation. But again, unajua kwa dream si kuambiwa nini itafanyika ndio ni extendiwe. So but now in the reality kakuja ika happen, whatever happened ikakuwa hivyo. So you see, kama hii ya huyu nikiumwa na snake and all that, in real life shit niliumwa na snake literally. But literally what it meant is there are two people who I trust most, who are close to me, but they were plotting evil against me. Unaona? So unaona saa zingine mtu kama mtu ni mbaya unasikianga, ah, ule ni nyoka. Unasikia watu wakisema, ah, so and so ni nyoka.
Yeah.
Unaona? Nyoka, it describes somebody who is so cunning, somebody, unaona, nyoka from the Garden of Eden ilikuja ikadanganya, it was so cunning, ikadanganya Eve and all that. So that's inajificha ya exactly.
Inajificha na siri nzito nzito hapo.
So you might be, you are laughing with that person, but chini ya maji kila anakupangia, anapanga hata kukumaliza na ujui.
Ile dangerous.
So that is where I think niliona hizo spirit of snake, the two of them zikiniuma, and then that pastor tells me those are two people that you know well, that's why they were hiding.
Yeah. Yeah.
So that is another dream that came to pass while I was still there at that other workplace.
Yes.
So another dream while I was still there, we had a certain kama ushirika tulikuwa nayo, kama cell group ya maombi tulikuwanga nayo.
Yeah.
And then we had issues hapo, watu wakakosana and all that. So one day I dreamed there's another woman mwenye tulikuwa tumekosana vibaya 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 kabisa. So one day I dreamed that we've met with that woman. In fact, nobody knew that tunaweza ongeleshana na yeye. But in my dream I saw her. Mpaka nikajiuliza, I met her. Tulikuwa sisi wote watu wa hiyo ushirika yetu wote. When we met, it's only me that she stopped. Kaniambia sasa nimewamiss, au wengine wakampita, mimi ndio nisimama peke yangu. Wengine hawakutaka kuongea na anything na yeye, cause walikuwa na chuki na yeye. All of us kuna venye tulikuwa tumekosana. So we were a group. So mi nikasimama nikamsikiza. And then akaanza kuniambia sijui kwa nini hao wengine wamenipita, so and so wamenipita, nimewamiss, natamani kuwa na ile ushirika tulikuwa nayo and all that.
Yeah.
So tukaongea, akaniambia mimi sina ubaya na wewe, na mimi pia nikamwambia mimi sina ubaya na wewe, we can always forgive each other. Tukaelezana what happened, mpaka ika happen venye ilikuwa hivyo. Nikamwambia I will look for you.
Yeah.
Tutameet and look for you, we talk. Nikamwambia ni sawa. Mimi si nikaenda. 2 months later, we meet with her. We go to her house. The same same way we were, vile tulikuwa tunaongea. We went to her house, we talked, we talked and we forgave each other. Na tukasameana. And in fact, in that dream, she had told me she gotten a job, she's moving out of Nairobi. And again, she moved out of Nairobi, by the way. She's no longer in Nairobi. She got a job and went. But again, the dream came to pass. I saw her and we talked, and the dream manifested.
Yes. Yeah.
Naona.
Yeah.
So that is another example of the dream that I had also. And it manifested. And then there's also another dream that I had. There's a time when I was down, so down. There's a time I was passing through a lot wakati nilikuwa kwa hiyo mara nyingine ya kwanza. So due to those issues I had, one day I dreamt of, I saw a man in white clothes. Alikuwa amevaa clothes na kama hizi kanzu Waislamu wanavaanga hizo white, eh? But I didn't see his face. So I just called him. Alikuwa anahudumia watu wengine. Kind of ni kama kuna watu alikuwa anaongelesha. Then I don't know why I called him Jesus, but I just told him, Jesus, kindly hold me. I just need you hold me. Then the man came, he hugged me. By then tayari ilikuwa inakaa ni kama real. He hugged me and I just cried on his chest. I really cried, by the way. I cried on his chest. And then nikasikia tu everything in me imetoka. All the hatred I had, all the bitterness I had in my heart, nikasikia tu imetoka. When I woke up, everything. By the way, hata wenye walikuwa wamenikosea nilikuwa nakutana nao hivi ni kama hata si hawakunikosea. As in, it's like he melted everything. Alienda na kila kitu yenye ilikuwa ndani yangu, uchungu yote ilikuwa ndani yangu, chuki yenye nilikuwa nayo kwa watu walikuwa wamenikosea, alienda nayo yote. Nikabaki niko sawa.
Wow.
So when I woke up, I was a different Ann. Different, nilikuwa nimechangamka.
Yeah. Amechukua mizigo mizito.
Amechukua mizigo mizito exactly. I was also in my dream. So I dreamed that I had gone to see a doctor. Initially, I had ulcers. Zilikuwa zinanisumbua. So I dreamed that I had gone to see a doctor, and the doctor started telling me that mi sikuwa mgonjwa. He told me, hiyo si ugonjwa. Those are just evil spirits that are trying to, it's an enemy planning something against your stomach. Ndio ushinde kwa hospitali, ushinde kwa hospitali and all that. And I remember, ndo have that dream, nilikuwa nimetoka kwa admit hospitali, nikatoka nikarudi nyumbani. So nikarudi nyumbani, they had checked every disease, hawakuwa wameona.
So for that person akakuja after amenitembelea akiniambia hivyo, and then what happened is wakati aliniambia hiyo usiku, kesho yake nikaamka, I just prayed and told God that whatever healing that I received, that doctor told me that I'm not sick, let it be so. So I was to go back for results kwa daktari because they had to, walikata nyama kwa tumbo, they thought maybe it's cancer. So wakapeleka Lancet kwenda kupima. So I went back to the hospital after 2 days and the doctor gave me a clean bill and told me, "You are not sick, uko sawa. There is nothing." So you see, it's also another dream that came true. Yeah, he was telling me that hauna ugonjwa yote inakusumbua, it's just the enemy's tactic.
Ni wanataka tu wakusumbue.
Nataka tu kukusumbua, it's just the enemy's tactic, watumie to your resources and all that.
Watumie your resources.
Exactly.
Yeah.
So I walk, nilienda hospitali, daktari akaniambia hivyo, and then at least I was okay.
My question ni, hata before tuendelee, mbona tu yani unaandamwa na vitu kaa hizi? Kwa sababu upo muziki.
I mean, mimi sipumziki, sio?
Mara zinaruka kwa mkono, mara.
Ukimaliza hii ingine inakuja.
Why?
Well, I've never known why. Maybe it's the calling. I don't know.
Tuendelee. Najua tu utakuja kujibu. Labda nimeuliza swali mapema.
I don't know because
Tuendelee, endelee.
so you
And it's like una travel safari ambayo umalizi.
ambao simalizi
Hey, umetoka hapa ndio unaenda Mombasa, umefika nini pale inaitwaje hapa Mombasa Road.
mtindane
Mtandao umefika, umepata pancha, gari ndio hiyo, umeenda mbele. Hey, what was happening? But because tunajua utatupea tu jibu. Tuendelee na hizo dreams zako. 50.
hadi niko na jibu.
Tuko ya ngapi by the way? Tuko ya 18 ama ya 11?
Ai. Hey, tumefika mbali bwana, hizo ni nyingi, sijahesabu lakini ni nyingi.
Sasa tuendelee. I hope mnahesabu. Maana the reason why tunafanya hivi tu, tunakufunza mambo fulani fulani.
Yeah.
Yeah, to make you
So that you don't ignore hizo dreams.
yeah.
Unajua mimi vitu nyingi ni kama hizo enzi hizo dreams nilikuwa na ignore. I think kama ningeanza kupay attention to my dreams kitambo ningekuwa mbali spiritually. 'Cause many a times kuna wakati hata kitambo ningepata hizo dreams zenye naombea watu nawafanyia deliverance. Yeah. Ndio maana ukiniita apostle saa zingine nacheka tu juu nilikuwa
Nashukuru Mungu maana unaendelea ukikubali hii jina. Inaonekana tukimaliza tu show kwa nayo nayo. Sasa tutako nini, tutakupaka upako ingine hali ya juu. Yes, tuendelee.
Yeah, so on that same night, there's a dream also I had.
Yeah.
Now this is just a dream of a revelation ambapo of what is happening today. So one day I saw the same man that huyo daktari mwenye aliniambia kuwa sina ugonjwa, it's just the schemes of the enemy. Now I see him again, the same same doctor, now dressed in a kanzu tena ya white.
Yeah. Yeah.
Then akanambia kuja nikutembeze. So we walk with him, we enter a certain office, celebrity moja office yake, I can't mention her name. We enter her office and then we found her alikuwa kwa service, online service with a certain pastor. Then this certain pastor asks this celebrity, "Do you have anointing oil?" The celebrity says, "Yes, I have one." And then the pastor tells her, "Okay, bring that anointing tutatumia kwa service yale leo." So tumesoma na this man bado mimi ananieleza, ananiambia, "You're seeing?" Nikamwambia yes. And then akanambia, "You see that anointing oil yenye unachukua?" Nikamwambia yes. Akanambia, "That's not a real, it's not a good one. It's not a good anointing oil." Nikamuuliza why? Akanambia, "It's from the devil." Akanambia, "The devil also has a anointing oil. Nowadays what the devil does is kuna vitu zenye anatumia, unapata mafuta imeenda kulalishwa kwa nyoka, kwa hizo wanyama and all that, and then he gives watu wanaenda kupatia watu wakipaka. So you guys are thinking that mnafanyiwa deliverance, but in real sense hiyo mafuta haikuangi ni real yenye umenunua tu anointing oil kwa supermarket inatumika." Nikamuuliza what? Then he told me one thing, akanambia, "Do you know what schemes the enemy is using?" Nikamuuliza what? Akanambia he uses something called marked, ananiambia marked for Christ. Marked for Christ, yeah. Anaambia he uses something called marked for Christ. So I asked this person, what does marked for Christ means? Kanaambia whoever is marked for Christ, that is what the devil uses most. Like anaambia nowadays the devil uses pastors that are marked for Christ, those that are supposed to preach the word of God. That is what the devil is using most. That is why naambia he's using that tactic called marked for Christ. Then I was surprised. Akanambia yes, that is what happened. So mi kutoka hapo nayo hata sijui alipotelea wapi this man after amenifundisha hayo yote. Mi nikatoka nikafika kwangu. Kufika kwangu nikafika nikiwa kwa stairs, nikaanza kufundisha neighbors, my friends, nikaanza niko na sana mioto, nikamwambia many of you are pretenders, you pretend to preach the word of God but deep inside nyinyi ni wabaya, wachungaji wenye hao si wazuri. Kwanza hivyo this man akateremka akatokea kwa stairs tena akaniambia, "Ann, about that, come see me tomorrow, I will show you how you start preaching.
Yeah.
For now, wachana na hiyo story ya kupreach." And then si nikaamuka mpaka leo.
Yes.
And then here I am preaching to you.
God, thank you. Wow. Yaani Mungu wewe tu. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ana confess. Alikataa apostle. Sasa sitamuita. Acha ibaki hivyo.
Yeah, by the way, that man told me, yeah, about preaching, it's too early. That was in like 2018 up to 2017. So he told me, come see me tomorrow, I'll show you on how to go about that.
Yeah.
But I didn't go to see him tomorrow. I think maybe, did he?
So already ndio huyu uko hapa. Imagine saizi unatazamwa na world, yani hii ni worldwide.
Yeah.
Hii sasa sio kijiji yenu. Ama eti hapo kwenu unaishi wapi? Eti hapo kwenu TRM. Hii sasa ni worldwide. So welcome. Tunakukaribisha sana.
Eh?
Yeah.
So and then another dream that I came to pass also nile last time I think nilieleza kwa my last testimony, whereby I dreamt about the pastor that I had gone to visit that was doing a service for me, that was doing a burial service for me, a man of God that was doing a burial service to me because I had refused, I had left his church, of which it didn't sound good to him because according to him ni kama alikuwa amepata kitega uchumi.
A man of God.
You see him alikuwa ameona, most of the time he will tell me Mungu amemtuma mimi ni kingdom financier kwake. Hakuwa anaona hata kipawa yangu, by the way. He didn't see. And most of the time he would every day, every time nikikuja anauliza, "What did you dream? What did you dream?" So I would tell him my dreams. Hapo hivyo ndo alikuwa I think anaweza ku monitor life yangu.
Monitor.
That's how he used to monitor because nilikuwa najitoa tu, najipeana mwenyewe. Najipeana tu mimi mwenyewe. So we saw in the last episode, maybe wale hawakuwatch, whereby I dreamt that this man of God had come to conduct a service for me ya burial. Kufika tukapata kaburi imejaa maji, so haongeza kunizika.
Yeah.
But then in real life, because hiyo kaburi ilikuwa imechimbwa pahali karibu na gate penye nilikuwa nafanya kazi at that time. In real life when I woke up, my job was not okay. Nilipata vita sana kazini. By the way, my job almost kama I think the prayers I made ndo ziliniokoa pia, because kazini nilianza kuwa na vita pia, ananizika.
Unaota pastor yako anakuzika. Life, life.
I saw myself in that coffin.
What?
Aki.
You saw yourself in a coffin.
And the coffin ananizika.
Pastor yako akikuzika.
The former.
Imagine how many people ambao wamezikwa na mapasta zao. There are many.
There are many.
Lakini kwa sababu ya kulenga tu ana ignore. Hawajui dream ni reality. Inakuja saa zingine inakuwa real.
Yeah, because you see that pastor, mimi nilikuwa na I used to have dreams of him.
Yeah.
Siku nyingine nimeota na kama anataka kuniinitiate. We were somewhere in a forest. Everybody ako na initial hapa kwa forehead, amewekwa initial ya jina yake, except mimi ndio sikuwa nayo.
Yes.
So ni mimi ndio walikuwa wanaita next time, nikakataa. Then I woke up. So I would see such things about him. And me in my ignorance, I would go and tell him. And then he tells me, ah, shetani huwa anageuzanga dreams hivyo, but in real sense, si yeye.
Ndio namwambia.
Sasa si nilikuwa nishamtrust.
Pastor, niliota.
Let me tell you, you see, so, such kind of pastors wanakwanga unaona washirika wanakaa kama wanafuatana na akina Mackenzie Shakahola. Hata sikupenda kwao, acha nikwambie.
Wamefanya mazuzu.
Wanakuwa hypnotized to an extent, yani wanafanywa mazuzu, hata you can't think for your own.
Okay.
Unaona? So unapata wewe unafuata until nilikwambia, until the last time niliona nimepotea njia, and then my bishop ndio, my sister bishop alikuja kuniokoa.
Yeah.
Akanambia, "Ann, why you unatembea tembea tu?" Nikamwambia bishop, mimi nimepotea njia, nataka kwenda nyumbani na nimepotea. Then he showed me the way.
Yeah.
So when he showed me the way, that is when now kesho yake tena akanipigia. You see how God works. He calls me and then nikamwambia, by that time nilikuota, nilikuwa nimepotea, ukanionyesha njia. Akaniambia, that is God trying to confirm to you that you should come back to, because nilikuwa nimehama mpaka church. Hii huku nilikuwa nimealikwa tu kwenda kuminister, kuimba. Hivyo ndo nilikuwa trapped huko. Si eti ilikuwa ni kanisa yangu.
Oh.
So hivyo ndo nilikuwa trapped huko hivyo. So I would see dreams about him, but I would ignore. I would ignore because he told me, ndo au nasikia kita kwenda kwa dadi mami kila wakati, kila wakati wanashinda hapo.
Yes.
Haikuwa kupenda kwao. Mtu anakuanga ameingizwa box na ametoshea.
Hata ukifanya hivi unasikia uko ndani lakini unashindwa sasa nitoke niende wapi? Na hapa ndani uko sawa tu.
By the way, sometimes these people sio kupenda kwa venye umesema, na ukiwa ndani huwezi jua hiyo mambo until utoke nje.
Sometimes, yeah. Yeah. Unless uko na spirit, unless uko na hiyo spirit of God na
Yes.
hujazubaishwa bila hao wengine. You see, like mimi alikuwa anajaribu, I think mimi alikuwa anajaribu kunizubaisha but alishindwa. That is why mostly angeshinda kuniuliza mimi dreams zangu. Cause aliangalia na akaona huyu si mchezo.
Hatuwezani.
Hata certain pastor, kuna mwenye nishaenda kutembelea siku nyingine pia akaniambia, "If you only knew who you are." By the way, he told me, if you only knew who you are in the spiritual realm. Aliniambia, "Msichana, hata huwezi cheza hii mchezo unacheza."
Na mimi nimewahi kuambia mama hapana.
Ushainiambia.
Ah, thank you God. Ay, Mungu unanipenda design nyingine noma. You see? Confirm tu. Endelea kuconfirm.
Yeah.
By the way, let me tell you. Ukiendelea tu kucheza hivi hivi hivi, utaenda tu semanga, oh, ona hata, oh, oh, oh. What you have. Many people out there wanafanya sarakasi. Wangekuwa na chenye uko nacho, hata hiyo sarakasi wangefanya.
Angefanya.
Wanafanya kwa sababu hawana. So lazima wafanye ndio muone wanafanya.
By the way, wanafanya.
Yeah. So nilikwambia, start carrying yourself as an apostle, a woman of God. Chukua uzito.
Hallelujah.
Tuendelee.
Yeah, so hiyo ndio one of the dreams penye ilikuja ika happen yenye happen.
Na kama hujaona part yake ya kwanza ya story manze.
So
Ay, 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 ay. Kuna link nimeweka hapo. Hiyo ni ile part deadly. Go and watch.
yeah. And then another dream is whereby this one was a good one. I dreamt that one day I was in a church singing, and the exact song I was singing ile "E Bwana wangu nitakuimbia wakati ningali na pumzi." And one day I got invited kwa church by their Pastor Gershom. So when I went there, a certain girl akaanza kuimba na akaanza nayo nyimbo na akanipea microphone niendelee. So the dream came to pass. I sang that song and it really blessed people that day. Yeah.
Pastor Gershon.
Kwa Pastor Gershom. So unajua, yes.
I know him. Tumaye mu interview hapa. Hiyo na akaroroa kuroroa. Anyway, ni story tu alikuwa anapeana story yake. People thinks hizi story ni jaba.
Yeah, basi ndio juu kama nini.
Hawajui wengine mnatutafuta mtupee story na wengine tunaona pahali mmeongea tunawaita. Hata wewe ulikuja tu first time, hatukuwa tunajuana.
Yeah, kabisa.
But saa hii you see now tunaelimisha watu.
Tumekuwa partners.
In Christ.
In Christ. So yeah. Then another dream also yenye nishawahi kuwa nao, there is a place nilikuwa naishi pia huku, I think ya place nitashikanisha Nairobi na Mombasa.
Yeah.
So hii ni Nairobi. So there's a place I was staying. Then I dreamt that I had gone to borrow something from the landlady. So I went to see her. Kuingia kwa nyumba yake akanipea kenye nilikuwa nimeenda kuomba because tulikuwa tunakaa tu homestead moja na yeye. So after nimeomba nikitoka nje, I saw somebody looking at me so badly, a figure. Akiniangalia vibaya, unaona ile macho mbaya. Then I was afraid, nikakimbia nikarudi kwa landlady, and then I went back and told the landlady, somebody out there is looking at me so badly. It's like he wants to harm me. Then the landlady told me who it is. Nikamwambia, I don't know who it is. Maybe you can go and check. So the landlady went out to go and check. I remained in the house. And then I heard a voice telling me, we don't want you here because you will displace me from my dwelling. In fact, alitumia jina, you will displace me from my dwelling, so I do not want you here. That is the voice I heard. Then I wondered who it is. So the landlady came back and I tried to explain that to her. And then she told me, I don't know. Nikamwambia somebody in this house ameniambia they don't want me here because I will displace them from their dwellings. The landlady ali despise to, by the way. Akasema haina shida. So nikiwa natoka nikamwambia, okay, let me go back to my house. Nikitoka nje, I saw that guy alikuwa ananiangalia. Unaona yule mtu anakuangalia amekasirika. He looked at me so hungry. Mimi nikaenda kwangu, nikapita tu haraka haraka nikaingia kwa nyumba yangu. After 2 days tukakosana na landlady. Akaniambia nihame.
Okay.
Hata nilikuwa tu ndo nimekaa mwezi ya kwanza na deposit.
Hao walikuwa wangwana wake tu. Landlord alikuwa anajua tu, landlady alikuwa anajua tu what is happening. Ni vile tu hakutaka kuambia direct.
Eh?
Alijua tu ni sawa kama umeambiwa.
Tulikosana tu kitu ya ujinga, by the kitu hata haina maana, ati watoto wangu wanampigia kelele wakicheza hapo. Sasa namuuliza unataka wacheze wapi?
Wanakupigia kelele wacheze wapi?
Mm.
Si tukaanzania tu hivyo.
Yes.
Wakakosana na kazi yangu yenye tunakaanga naye yule tulikuwa tunakaa naye, wakakosana vibaya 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 kabisa.
Mm.
That is when we had to move. Hata tukukaa mwezi wa kwanza tu na wa pili.
Mm. Mm.
Akaniambia tuhame. Tukahama.
Alright. Mm.
So yeah. So another one ile pia nilisema from my last previous testimony, ile nikiwa Mombasa also, whereby I was dreaming that the snakes, the tiny snakes were on my toes zikininyonya damu.
Tueleze.
So at that moment I was staying with my dad. And then after high school I got a job. So nika decide nataka kukaa, sitaki kukaa, nimekuwa msichana, sitaki kukaa plot moja na dad. I want my room in another plot. So nikatafuta mbali kidogo na dad. So tunapika kwa dad, but tunaenda kulala na sister yangu kwa nyumba yetu. Kwanza before niende, my dad asked me, "Why are you moving hivi hivi tu? Si you take time." Nikamwambia hapana, nimepata room moja mahali pazuri. Akaniambia ni sawa. I remember I was paying 1100. So I moved to that house. Nilimove kama leo nimehamisha vitu. Kesho nililala tu hiyo siku moja peke yake in that house. So at night we prayed. Kawaida I was a Christian and all that, lazima tuombe before tulale.
Yes.
So at night we started to pray, me and my young sister. So we prayed. After we finished praying, we slept.
Mm.
So when we slept, usiku mimi nikaota. Nikaota my toes they are two small snakes, to white, color white. Two tiny tiny. Kila toe iko na kasnake kamoja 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 na tunaninyonya damu.
Ah.
Yes, and I was asleep.
Mm.
But then nikajiambia niko usingizi.
Mm.
Wakati niliwake up nikafungua macho, nikajiambia, okay, because it was in sleep, let me make sure it was in sleep. Haziko.
Nione.
Nikatingisha mguu hivi. Nikasikia tu tunachapa huku kwa nyayo za miguu.
Kai. Hukuruka.
By the KJ was strong that time. Achana na saa hizi. Saa hizi I think the world has dealt with me so much to an extent,
Sasa inafaa ukuwe strong. Unaongeaje tena?
okay, I'm strong, si siko strong, I'm strong.
Okay. Mm.
But at that time sijui by then nilikuwa tu na energy ingine, as in a faith nilikuwa nayo.
Hey.
By then I had a certain faith.
Mm.
Hakuna kitu ilikuwa inanitingisha. You see, I was still a young girl, eh? I had not seen anything.
Hey.
Saa hii ndio niko na faith, lakini saa zingine nafanga mahali na naangalia hivi najiambia, kitu fanye amenisukuma.
Majukumu yamekusukuma.
Let me tell you, niliamka nikaanza kuomba. Sister yangu pia kakaamka. Kalikuwa kadogo, kalikuwa class 4, kakaamka pia kakanisaidia kuomba.
Eh. Eh.
After tumemaliza kuomba, haziko tena, sasa zimedisappear.
Eh.
Nikakauliza, na wewe ni nini mbaya?
Mm.
Mimi unajua nilikuwa naombea. Kananiambia hata pia mimi nilikuwa naona ninaumwa.
Eh.
Na tunyoka.
What? Nyinyi wote mnaumwa na tunyoka.
Na nyoka, Na ikakuwa reality sasa.
Na ikakuwa reality sasa. Ah. Yaani kutoka kwa dream inakuwa reality.
Aki sitawahi sahau, nilitingisha mguu yangu hivi by the way, tunyoka tukanichapa. Unaona vile tunajua tumehang tudogo tudogo kwa hapa pale tumehang hivi.
Eh.
So mimi kutingisha mguu hivi nikasikia tunachapa huku. Hii ingine tunachapa huku pia.
Cha cha cha.
Twa white tudogo tudogo. Twembamba twembamba hivi. Kila kanyoka kame cling kwa kidole, kwa hii kidole kidole kidole.
Hiyo ni tumajini ulisukumiwa hiyo siku.
Tuliomba hadi tukashindwa kulala.
Mm. Uoga.
So early in the morning nilikuwa nafaa kwenda kazi. Nikaamka early in the morning, nikienda tu washroom. Saa 12, unaona ile first tunaenda washroom ndio ukuje ujitayarishe uoge. Nikapatana na huyu nyanya amekaa kwa kiti kwa mlango yangu hapo. Ameningoja. Akaniambia njoo. Nikamuuliza, nikamwamkua tu kama asubuhi kawaida, shikamoo nyanya. Akanambia marhaba. Nikamuuliza wasemaje? Akaniambia pesa zako ndio hizi hapa, sikutaki kwa nyumba yangu. 2200. Nilikuwa nimelipa 1000 ya rent, 1000, 1100 ya rent, 1100 ya deposit. Alikuwa na pesa yangu yote mkononi. Akaniambia pesa zako ni hizi hapa, by saa 8 sitaki kukuona hapa kwa nyumba, kwa umepata nyumba. Yes.
Yaani wewe ulikuwa sasa, yaani waliona wewe ni threat kwa hiyo familia.
Exactly.
Yes.
So nilikuja nikahama.
Mm.
Nihama by the way, lakini babangu alinichekelea hata kama atawatch atakumbuka.
Eh.
My dad alinichekelea akaniuliza, oh, hujiulizi tangu since I came to Mombasa I don't move houses anyhowly. Mi nimewalea kwa mitaa mbili tu tangu mkue Mombasa mko wadogo mpaka sasa you are adults. And then you, wewe ndo unajua kumove move kwa nyumba za Kiswahili na Mombasa.
Nataka kutesti hapa kuna kaanga aje na hii ni mzuri, kumbe hii mzuri yenye unaenda ni uzuri wake pia huko ndani.
So
Noma.
yeah.
Mm.
So that is another dream that also came to manifest in the physical. Nikafanya nini?
Yeah.
Nikafukuzwa.
So another dream. One time pia natembea, nilikuwa kwa gari, hata si natembea, nilikuwa kwa gari. Then wakati tulikuwa kwa gari, there's a lady alikuja ku cross barabara hivi. Kutaka cross barabara, driver kidogo amgonge. Then si watu kwa matatu wakaanza kumpigia kelele, akamwambia wewe toka hapo, toka ama utakanyagwa. So watu wengine wakimwambia hata hakuwa anaongea, amenyamaza. But wakati mimi nilifungua tu mdomo wangu nikamwambia wewe toka hapa ama tutakukanyaga. She came for me. When she came for me nikaanza kumrebuke na mimi. Nikamrebuke, nikarebuke. Most of these people, by the way, kitu moja nilikuja kurealize, walikuwa wananieza, wananifanya mdomo yangu ulimi inakuwa mzito. Wanafanya mdomo wangu ulimi inakuwa mzito. So what she did, she just did some like powers manipulation, even then mdomo ulimi ikakuwa mzito. So I couldn't. Then she came now for my, akaanza kuni squeeze my intestines. Akani squeeze. I really tried to pray. Alini squeeze. Then akaniambia nimekuweza, in fact nimekurudishia ugonjwa wa tumbo.
Wow.
That's what she told me. Nimekurudishia ugonjwa wa tumbo. I woke up with my stomach ikinguruma, by the way. Hapo tu kwa hiyo ndoto. Nikaamka stomach yangu ikinguruma. After 2 days hivi nikaenda hosi kwenda kufanyiwa checks. Remember nilikuwa nimeponywa ile last time, ile mambo ya tumbo ikaishaisha kabisa. I went back to hospital. Nikaenda daktari akapima ugonjwa zote haoni, and then later on akaniambia niko na ugonjwa unaitwa IBS. So IBS inaitwa ni irritable bowel syndrome. It's a disease that haina tiba. Now the doctor tells me uko na hiyo ndio ugonjwa uko nayo na haina tiba. You just need to learn on how to live with it. That's what he told me. Now you see, nimeambiwa kwa dream ninakurudishia hiyo ugonjwa.
Nakurudishia.
In real imemanifest, nimeenda hosi nimeambiwa niko na nini? Niko na IBS.
Wow. So people, msichukulie tu dream like hivi hivi tu likely.
Yeah. Watu unajua wanachukulianga tu, wanaonanga tu yani ni mambo tu ya kawaida, ni normal.
Hii ni mambo ya kawaida. Eti ama ni vile nilikuwa nafanya hizo vitu jana ndio naona naota.
Then there is a time also nimeota sasa nao ng'ombe inanifukuza. Kutoka ushago, hata si huku Nairobi, ng'ombe ya ushago inanifukuza. Hiyo ng'ombe ilinifukuza, ikanifukuza.
Na wewe mwenyewe uko Nairobi.
At that time my son was joining, wanted to join high school. Ndio amemaliza tu class 8 anataka kujoin high school. So hiyo ng'ombe imenifukuza, imenifukuza. And then when I woke up, I tried to pray about your dream, nijue meaning yake ni nini. Then I later come to find out that sana sana ng'ombe is a witchcraft from your family, sana sana father's house, eh? A cow. So usually inakuanga ni household witchcraft. Whatever afflicted your parents also wants to afflict you, either your father, your mother, sana sana your father, whatever afflicted them also wants to afflict you. So when I got that revelation, then I remembered when I was joining Form 1, babangu kazi iliisha. And me again, after kuota nimeumwa na hii, nafukuzwa na hii ng'ombe, my job also almost ended. Yeah, kidogo nifutwe kazi. It's only that God alinisaidia nikapata kazi ingine. But ilikuwa ile director amekalisha, ushaonesha madharau mpaka these are people who loved me. But imefika mahali amenikalisha mpaka ananiambia you can, ameniongeza tasks zenyewe zenye hazieleweki, and then ameniambia I'm not adding you any salary this year, and you either do it or if you don't want, go home. Amekupa mpaka choice ya kwenda nyumbani.
Yes.
And this is somebody who nilikuwa maana sana to that company because I was ama uende.
Ufanye ama uende.
And my son was just joining Form 1.
Wow.
Unaona? So with that revelation, at least I was able to pray, and you kama whatever, kama kalikuwa ni kakas ama nikalana kalikuwa na to affect, kaliweza kwenda. At least my child akajoin Form 1 in a good way.
Wow.
But you see, God was always there with me. Ananiambia tu, Ann, inakuja, jipange.
Yes. Inakuja. Yes.
Those are some of the dreams. Other dreams pia, there's a time pia also dreamt there's a guy also I met. So I had a dream who wanted to date me.
Nini umecheka? Mi hata si tunakusikiza wewe ushakufa kicheko. Kwani nini iko hapo tuambie?
Hakuna.
Na.
So, sikuwa najua iko among them. So nimefikia hiyo page ndio nacheka.
Oh,
Nafikiria kuiruka but iko hapo.
hawezi ruka.
So I went on a date with a guy.
Kwa dream.
Coffee date. In real life I met a guy, we went with him on a date. Coffee date jioni akanialika kama nikupeleke coffee date. I went in town akanipeleka coffee date, tukakunywa chai. Akani drop, alikuwa na driver, akani drop mpaka kwangu. Then he told me, I'm inviting you, ukuje ujue kwangu. He told me he was divorced. Bibi yake waliachana, nikamwambia sawa.
That night I went to sleep. I dreamed. I dreamt this guy was I saw him in a room somewhere. He was having some intercourse with another lady. And then suddenly the wife came, akasikia geti inabishwa. Pi, pi, pi. Alikuwa mtu anaishi Buru, side ya Buru huko. That's where he told me he stays. So the next was niende nijue kwenye anaishi. So I saw him, he was so worried. Geti imebishwa, bibi amekuja na ako na msichana mwingine kwa nyumba. So akakimbia mbio nje kwenda kufanya nini? Kuzuia bibi asiingie ndani aone huyu msichana. This is a guy who had told me hana bibi. Then I woke up from my sleep. Kesho yake in the morning I called him. Bibi ndiye alishika simu.
Ah.
Bibi alishika simu.
Lakini pia tunashukuru Mungu anakuongeleshanga. Ikikuja tu ka happen hivi, hakuna wewe bamba tu bamba. Thank God.
By the way, nashukuru Mungu. Unaona,
Imagine kama sio Mungu.
God has saved me from a lot. In fact, kama ni dreams about men, I've had several by the way.
Ehe.
Mtu anani approach because huyo another one again akani approach tena. Okay, unajua obviously kuna ile mtu atakutumia maybe amepata tu online message, "Hi mrembo, can we go on a date?"
Eh.
Vitu kaa hizo. Yeah, you go. So another one tulianza kuchatiwa hata tu kwenda date. I just dreamed that tumeenda date tao. Wakora wakakuja wakatuibia simu, wakamwibia simu yangu haikuibiwa na akanipotelea hata sijui alienda wapi. Na hivyo ndio alipoteanga by the way.
Kwa hivyo huyo angekupotelea tu in real life.
In real life. That is how communication alipoteanga tu hivyo.
Unapata
In fact, juzi tu ndo niliona text yake ameniandikia, "Hi mrembo," then I'm like, "Ah ah.
mtu hayuko. Bado huko.
Huyo bado huko?" Like one year ago alipotea.
Ungemuuliza bado huko kwani? Eh? Eh, no.
Unaona?
Eh.
Huyo ni mwingine. Ah, another one I met again. Now this one nilikuwa najua sasa nimeangukia.
Eh.
This one was a manager, a very rich guy, eh?
Oh, manager. Yeah.
So we met on some of these social functions that I usually go the job and all that. So we met there. He's a manager. And from the lakeside. So unajua vile the way they carry themselves, a guy from the lakeside.
He's a manager. He's a manager hapo.
He's a manager. So this one, hata tukuwa tumeenda date. Ndio alikuwa ameanza ile kunialika alika date. In fact, it's the same day that okay, hakuwa ame make intentions known sana. Unaona ile mtu mna meet, then unajua tu mtu ni kama ako na interest nawe lakini hakuambii ile unaona tu he just likes chatting you, he likes calling you, kuuliza kama kuna function mahali atakuuliza kuna function fulani mahali fulani ya watu wa quality, are you going? Maybe tunaweza kutana huko and all that. So unaona tu mtu ako na interest ya kuwa nawe lakini hakuambii. So the day he gained courage ya kuniambia, he sent me a text and told me we parted ways with my wife like 3 years ago, and I feel like it's another time I wanted to date. That is the day he made his intentions known to me that I feel like I'm ready to date. How about you? And I also told him I'm also divorced and also I've healed and I feel like I'm ready to date. Akaniambia then that makes
So pia ulikuwa umemlike.
the two of us. Yeah, of course nilikuwa nimemlike pia mimi. Umefanya nikatoa siri yangu. So that yes.
Hapana, lazima tu watu wajue kwa sababu usisemange tete. Oh.
So
Isikwange tu ni mwanaume kila saa.
no. You see, hii age yenye tuko right now, hii age yetu, sisi kama tulikuwa wasichana wadogo eti utafukuziwa na mtu akudate sijui karibu mwaka mzima, atakufuate umkatae, akufuate umkatae sijui mara ngapi.
Eh.
Siku hizi by the way we go straight to the point. I'm 40 years of course.
Kama
Kama hatuwezi hatuwezi.
mpaka ushasema miaka kitambo na hata sijakuuliza.
Unataka kuniuliza? I'm old.
Hata umeua watu morale. Unajua director alikwambia wewe ni manyanga, sasa tena ushajitangaza.
Amesema mimi ni nganya.
Eti wewe ni ndenga.
Sasa na director wako.
Ni noma. Wacha hii maisha hii.
So
So hakuna haja waste time.
una waste nini time. Sasa hebu niambie.
So wewe ukipenda mtu unamwambia direct.
Okay, of course sitamapproach nimwambie.
Kaka, kaka wewe nini?
Of course I'm a millennial.
Nakupenda.
Eh? Millennials, we don't do that. Sisi Gen Z. Gen Z ndio kuna macho kavu anakuambia we nimekupenda, tunaenda ama aje.
Wacha kutupa mbao.
Sisi millennials we only show signs, eh? You just know that I like you by the way I respond to a text haraka haraka and all that. Kama sikupendi, yeah, vitu kaa hizo. So you just know ah, kama mtu amevibe na mi kameivana.
Kama Ivana.
But ile courage ya millennial msichana kusimama kwa mwanaume ambaye tunakupenda, hiyo hatuna by this, kudanganya. We were never taught that way. Tuliambiwa ngoja ufukuziwe. Yeah, and it's still in us.
Ngoja.
That is what we were taught. So kuitoa by the way si rahisi, ni ngumu.
Ni ngumu.
So this guy after After ameniambia hivyo, that same same day, in fact I remember I was in a friend's wedding. So when he told me that, mi nikaambia, akaniambia, "Okay, then makes two of us, so we can organize. Where are you?" Nikaambia, "I'm currently out of town, but when I come, maybe we can." Akaniambia, "When you come, I want us to meet over. At least I buy you a pizza." I told him it's okay. That same same night, hata sikuomba, sikuuliza Mungu. I didn't. By the way, kuna wengine siulizangi. Some of them I can struggle, go back and ask God, who is this and this, ndo God anionyeshe. But wengine, hata before I ask, ashanionyeshe. That same same day he made his intentions, I went to sleep. I saw him in my dream. So I see this guy amenialika outing. Remember alikuwa amenialika, ananiambia atanipeleka kubuy pizza, si ndio? Then when I see him in my dream, I see him, he has invited me for that outing, okay? Then when I went, he's like, "I'm sending you, I'm taking you an Uber, ikulete, sitaweza kupick and all that." I tell him it's okay. I wait, I wait, I wait. Ah, jamaa ananikujia na matatu. Akakuja na matatu, akashuka, akaniambia tupande matatu tuende. We got into the matatu. Remember we were going for a pizza, but I end up in his home. In his home, he cooks for me ugali and skuma. So in my heart I'm like, huyu mtu alikuwa ananipeleka pizza. Hii ugali na sukuma ananipikia kwake ni ya nini? He's loving and caring. Akanipikia ugali na sukuma. After kwa dream.
Hiyo ni kwa dream.
After nimekula, then nikakaa kwa hiyo dream bado I see myself another day. It's like now we are staying in the same house with him. He's so loving and caring with the kids and all that. Nasaidiana. But anatafuta mpaka 10 bob yenye ilikuwa imebaki hapo. He's like, "10 bob ilikuwa hapa. Ile 10 bob ilikuwa hapa iko wapi?" Then I'm like, unataka kufanyia nini 10 bob? So najiuliza in my mind sasa katika dream kwa nauliza, this guy is rich, ana sounding rich. Why is he even looking for 15 bob and 10 bob yenye ilikuwa hapa kwa meza? Then I tell him it's like my daughter amechukua kwenda kununua, nimesikia kililia lollipop, ni kama ameenda kununua lollipop. Then anaitafuta, anaitafuta. Ai, nikajiuliza kwa dream mpaka nikaamka. So after nimeamka, I told God, why am I seeing, why did you show me this guy it's like this? Because from the dream, it shows that whatever picture he paints, it's not real, eh?
From reality.
From the reality.
Yeah.
Because you see, he invited me for a pizza, but ended up cooking for me sukuma wiki.
Yeah. Ugali na sukuma.
He told me ananichukulia Uber niende mpaka nyumbani. He ended up kuja kunichukua kwa matatu, public transport.
Matatu.
So whatever picture that he's painting yenye naonanga ni kama sio hii, sio hiyo. Then mimi, that is the translation nili get after praying to the Holy Spirit. But then I told God, kawaida yangu naambianga God, but God, if this is true, how do you just give me a proof so that niachane na stories za huyu mtu? Because you see, mimi tangu my last marriage venye break, venye sikuwa nasikiza God and ika break, nowadays I'm so attentive. Me, if God tells me anything, I just tell God, confirm to me God, and I will do, however much it's hurting. Many attempts by them nitoa kwa vitu zenye nimependa, unaona, huyu mtu maybe nimependa and all that, and then God is anakuonyesha tu red flags.
Yeah.
So me siku hizi, however much I like somebody or what, I just tell God, your will is all I want.
Yeah.
Just give me a proof and I will obey you, God. However much it's hurting. Sometimes the will of God hurts, but I will follow your will.
Yes.
So that day when I prayed to God, nikamwambia, okay, let me know. Hata sijakaa, nikifika kazini nimekaa kidogo, a certain person comes and tells me, ah, do you know so and so? And then he tells me, this guy, sijui shida yake ni. Nikamuuliza why. Akanambia he paints a very good picture of himself, how rich he is and all that. Lakini he's always borrowing people. And then wacha aanze kunipension mpaka anaonyesha SMS. So hapa alikuwa ananiomba pesa, akanionyesha pia aliomba so and so pesa, akaomba so and so pesa. Nikamuuliza, na kwani pesa yake anapeleka? Ameba huyu amejaza wanawake na pombe ndio inammaliza.
Wow.
Because we all know he's a manager. Si manager by the way, he's a manager I had proved. But then he tells me huyu anamaliza pesa yake kwa wanawake na pombe. So he has nothing. Anashindanga ameombaomba, ameombaomba. Then nikakaa nikajiambia, ah God.
Wewe ndio ungeenda sasa ukule ugali na sukuma. Na hata ukose 10 bob.
Attract. Remember what I told you? The people that I was attracting, eh? Umeona sasa? Devil alikuwa ananituma kuku the same. Now these are a more graduated version, eh? A manager, but hana chochote.
Yaani haifai uende penye kuna kizuri.
Yani you see the way how the enemy, because the enemy knows nikienda pale penye kuna kizuri na sasa ndo ndamchapa. Because you see me, if I just nimecool tu, nimesettle, like sijui niko sawa, bills zangu zimelipwa and all that. Of course nitaconcentrate kwa ministry 100%. But you see what the devil does ni ile kukufanya ukuwe tu unstable.
Mbioni.
Yeah, ukuwe unstable most of the time. He fights the prayer life. Akuweke busy na vitu zingine za life mpaka to an extent huna masaa ya kuomba.
Huna time nini.
Exactly, huna saa ya kuomba. So you see, those are about some relationships and all that that I had gotten in from them.
Yeah. Yeah.
Then another day tena, I dreamt that a certain money lending app niliwakopa pesa kitambo nikiwa kwa first marriage.
Yeah.
And I remember by the way nilikopa na Airtel.
So nilivyokopa na Airtel, when we were having issues with that man, alificha Airtel namba yangu ndio aanze kutrack ni kina nani naongeanga na wao. So alibaki na Airtel line yangu. So si mimi ni haya nikaenda. So these people sina namba, nikaenda nikabadilisha ingine. So they called my Safaricom, they called my Airtel line, si ndiye ako nayo. Kupiga simu wakamuuliza mwenye hiyo namba ako wapi, because kuna pesa alikopa and all that nini na nini. Imagine akawapea namba yangu ya Safaricom. Akawaambia huyo hatuishi na yeye, lakini namba yake ya Safaricom ndio mtafuteni.
Okay.
I have suffered in love. Akapeana namba yangu ya Safaricom. Si watu wakanitrace wakanipigia. So they called me like how many years ago. Wakawa wananipigia pigia mimi nikamwambia mimi sikuchukua hiyo pesa, mwenye alibaki na line yangu ndo alichukua hiyo alichukua hiyo pesa.
Yeah.
So wakaniambia no, namba yako ni hii, ilichukuliwa na ID yako na namba yako, so it's you to pay or mwambie alipe. Ikakaa ikakaa ikakaa. So one day I dreamed that these people wamekuja kazini kwetu kuambia HR na wadai. Wananidai pesa na nimekataa kuwalipa. Ni dream kama leo. Kesho yake nikiwa kwa ofisi nikasikia HR ananiita. Nikasikia tu tumbo yangu imekatika. Unasikia tu ni kitu nikaa imekata kwa tumbo. Wow. I remembered my dream. Do you know I went there, ilikuwa ni ukweli. Walikuwa yes.
Wako hapo.
Walipigia HR simu.
Wa.
Yeah.
Huyu mtu ako na pesa yetu.
Akona pesa yetu na ameshindwa kutulipa. Unajua ilikuwa pesa ngapi? 2800.
Wamekujia kwa ofisi.
Sasa hiyo ni kazi mpya, ndio nimeanza hiyo kazi, hata sijamaliza mwezi, sijakula hata salary ya hiyo kampuni.
So alifanyiwa nini?
See, I just had to pay.
How? Na hujapata mshahara.
Siku nilipata mshahara, but I just called a friend. Nikamwambia hao watu wamepigia HR ni hivi na hivi na hivi. She sent me 3K, akaniambia lipa, utanilipa ukilipa.
Wanataka tu kukuaibisha tu wale.
Kuniaibisha tu. HR akaniambia such small things si kufanye upoteze kazi yako bure because they are calling via the line ya kampuni na director pia anasikia all everything, every conversation and every mail they send.
God help us. Tumefika ya 48 part 2. Kumbuka kuna part 2 coming soon.
Part 2. Tumebakisha mbili, si ndio? So another one tena nilikuja nikaota, hai by the way ni nyingi lakini sasa tumalizie hapo bado mbili.
Yeah. Part 2 itakuwa inakuja by the way, so make sure you subscribe, or make sure una subscribe, unaona hapo kwa kona ni hapa ama ni hapa.
So
Kuna bell, una kingring, ndio tukiweka hiyo part 2 itakuwa unapata. So tulia tu tumalizie.
So another I dreamed. Nikaota tulikuwa na certain group wa mama yetu tu wengine tu wa chama marafiki. Then kuna mahali tulikuwa tumeenda, tukitoka nje nikapata one of my shoe imeibiwa.
Hey.
So nikashinda kiatu yangu imeenda wapi? So nikaanza tu kutembea na kiatu moja, mguu mmoja iko na kingine haina. Nikaanza kutembea chini. And you see when you walk barefooted inamaanisha pia you are somebody is fighting against your glory.
Yeah.
Unajua shoes are supposed to protect our feet penye tunatembea. Now kama umeachiliwa hivyo inamaanisha hivyo. So hapo nikatembea nikatembea and then we had a meeting ya prayer because kwa chama yetu sisi hukuwa na prayers, lazima tuombe, tunafanyanga ibada.
Yes.
Mara nyingi ndio nikwambia wananitanga pastor. So wakati ilifika wakati wa prayers nikamwambia, hey, kiatu yangu mimi sioni. Wakanisaidia kutafuta tuone. Then during the prayers saa tumekaa, another lady akasema, hey pastor tuombe, because that is what they call me. Pastor tuombe. And then another one akasema, hey pastor hawezi omba, ako so down juu ako na court case. So mimi nikiwa hapo then nikashtuka, ai huyu mbona anasema niko na court case, niko na huzuni, niko na court case gani?
Yes.
I tried to kuchukua microphone, microphone haikuwa inafanya kazi vizuri, haikuwa inafanya kazi vizuri.
Yes.
But then I just gained courage na nikaamua kuomba. I really prayed well, nikaomba na wakabarikiwa. In fact one of us alikuwa na birthday, nikaomba and she really thanked me for the prayers.
Yes.
After nimeamka, kesho yake nikapatikana na kwa WhatsApp nimetumiwa court order. Ya deni maneno nini ngapi? Lend Plus wamenishtaki. Walinikopesha 5,000, now they want me to pay 17,100. Hey, sijui nini sija.
Wow.
So yeah, in that dream wakati alikuwa nasema pastor amehuzunika juu ya court case, angeweza kutuombea.
Yeah.
It was true, it was on the way. So I met it in my WhatsApp. Nimekuwa somebody Milimani Courts. Niende nijibu.
Ile ya ukweli sasa.
Ya ukweli, I went to court. Nika answer online.
Nikaambiwa ni respond. Hata siku hizi nimejua ati kuna e-filing system ya e-judiciary system. Sikuwa najua, nilijulia hapo. Nalipa 200 una respond, kwa nini huku umelipa deni ya wenyewe and how the court can help you. I did.
Ya 50. Na you can imagine part 2 itakuwa aje.
Eh?
Part 2 ndio ile wazimu. Yes.
So nyingine yenye naweza sema that has been also I've been dreaming about imekuwa pia na group. Unaona kama vile nilikuwa naota ninaumwa naumwa and all that. So I also started dreaming that one day, one time I dreamt that I was in church and I was singing. When I was trying to sing, sauti yangu haikuwa inatoka. Nikajaribu sauti haitoke. Hiyo ikaisha hivyo. Another time I dream again, ninaimba, then somebody came and alininyang'anya microphone nikiwa kwa altar. Then from that time nikasema sitawahi imba tena kwa sababu wameninyang'anya microphone, wameniaibisha kwa madhabahu. So I said hapo kwa hiyo dream nikasema I will never sing again in church. Then another day I dream again, nimeenda mahali kwa church and then I found they were singing, lakini hawakuwa wanaimba vizuri, walikuwa wanaimba off key. Then I took the microphone from that lady, nikamwambia nipe nikusaidie. She gave me willingly and I started to sing. When I started to sing, people were so blessed, wakaanza kusikia wakishangilia, it was a praise song. And then another lady comes and tells me, umenifurahisha sana vile unaimba and I want to know you more, I want to know you better. Then akanipea microphone imeandikwa CNN. Kaniambia, I want you to sing with this microphone. Ilikuwa kwanza na tripod stand, nikaiekelea hapa. Kaniambia, I want you to sing using this microphone vizuri and I want to know you better. Hey, si mimi nikasikia hiyo microphone imeandikwa CNN. Nikachukua nikaeka. When I started singing, kuna chokora alitokezea tu kutoka huko mbio piu, akapita na microphone piu, akaenda. Na microphone. So ukiangalia YouTube yangu niliimba lini mwisho? Nilitoa nyimbo lini mwisho? 2.5 years ago, like 3 years.
Mpaka chokora ameingizwa kwa game.
Alipita na microphone.
Part 2 coming up very soon. So make sure you subscribe. Maybe yako itakuwa kwa next, maana hiyo kitabu imejaa. Wale wanasema ni jaba. Kama if you don't dream, you have a problem. Please make sure you pray, you ask God afungue spirit, kwa sababu God hawezi kuongelesha hivi hivi tu. God anakuongelesha kupitia dreams, anakupea warning, anakupa vision, na pia Mungu anaongea kupitia word.
Yeah. Blessings.
Yes.
Pia wada anakupatia blessings.
Yes.
King Solomon si alipatiwa wisdom through dreams, na aliambiwa uliza what you want, na akapewa wisdom through the dreams.
Yes.
Alikuwa amelala, hakuwa tu hivi hivi.
Yes.
Most of them zina happen hivyo. In fact, maybe next when we come on another session, maybe we can talk about meaning of different dreams and all that, because you see, like a dream, mimi naweza kuwa nimeota it depends with the context of the dream also. We might dream about one thing but different meanings. Like you dream, tuseme labda ya hizo offices and all that. Me I can dream, maybe somebody else can dream alikuwa anajaribu kwenda hiyo haja, maybe alikuwa anaenda kwa choo, ikafaulu ama ikufaulu. Hiyo unaona sometimes saa zingine inaweza kuwa ina mean good news, unatoa hiyo whatever is toxins are out of your body, bad spirits, demons, it's a deliverance, unaona. Then somebody else labda ataota labda sio hivyo, maybe ameenda amejaribu kuflash imekataa, ama mwingine anashika na mkono, mwingine anapakwa ama anakanyaga vile mimi nilikuwa nakanyaga. So you see it's the same feces but different context.
Yeah.
So maybe with the time tutaenda pia to elaborate about, because somebody maybe anaweza kuwa anajiuliza, mi niliota mi ndio naenda kwa hiyo haja, how comes?
Yeah.
Mwingine anaota mimi nilikuwa nashika, mi nafanya nini?
Yeah.
So you see whatever mimi I dreamt na meaning yangu, it depends with the context that I woke up with that dream ikiwa hivyo. Unaona?
Yeah.
Inategemea.
Wow, very powerful. Kutoka kwa Apostle Ayuma. Listen, mi hata akataa kubali ni hivyo tu. Maana mimi ni Mungu ananiambia niseme. So until uanze kufanyia Mungu kazi.
Keji sinafanya. Si ni kazi.
Haufanyi kwa sababu unaitwa jina unakataa. So maybe mtu anasemaje? Ningependa nipate namba ya our sister angalau tu niongee naye, maana chenye amesema ni kama ameongea about mimi.
Yeah.
Anaweza kukupata aje tena. Also maybe una plan kuweka church tukusupport aje, maybe una any support una ni yeah.
Yeah, mostly okay, church sijafika mahali pa kuanzisha church bado. Mungu aje. Unajua sasa mimi sasa inaenda na vile God ananipeleka.
Okay.
But with songs, at least niko na songs nyingi zenye ningetamani kuproduce, but then the finances ndio unaona when the devil I think alikuja ka fight against my finances, unapata nime drag behind Kwenda studio unapata sina pesa ya kwenda studio.
Yeah.
Nyimbo ziko, nimeshukishiwa nyimbo ziko, but then pesa ya kwenda kurecord audio, video and all that unapata sina. So where they can get me is, by the way, siwezi kataa support ya kwenda studio kurecord song ama kufanya nini. Siwezi kataa any support. And also they can subscribe to my YouTube channel, which is Blessed Ayuma.
Yes.
Another thing also, I've been nominated to the Tukuza Awards, by the way, as the audio song of the year.
Wow.
So they should vote for me also.
Chukuzit, bwekeze, bwekeze.
Tukuza Awards, yeah, they should just go to Tukuza Awards.
Yes.
Maybe next time kikuja nitakuja, you go to www Tukuza Awards, unaenda unaangalia audio song of the year, category ya audio song of the year.
Wanavote aje? Yes.
Kuna different contestants, kuna Blessed Ayuma. Just search my name, Blessed Ayuma, watanipata pale na wanipee kura.
Tena nambari ya simu.
Kitu ienda haya.
Wale wenye wanataka kusupport na pia wenye wanataka hivyo.
Kwa sababu yeah. Wanataka
Si ndio hivyo kwa kusupport.
sawa.
Tena nambari.
So my mobile number is 0728951103.
Yeah.
Ndarudia tena 0728951103.
Yeah. Yeah. Kama kuna mzungu apige.
Happy.
All right, thank you so much.
Mzungu anasikia Kiswahili.
Yeah, kuna wazungu siku hizi wanaongea Kiswahili. Oh my God. You mean you have not seen them? Nowadays in Kenya, wazungu wanaongea Kikuyu, hata Kiswahili.
Yes. Hao ni mikora.
So I want to say thank you so much for always tuning in. We love you. Let's meet in the next video. Interview ama story nitazana, na kama uko na business, biashara, ungependa umarket na tukaa sisi, please make sure you contact us through 0712776576 tukiweza kufanya kazi, and we promise you that you will never regret working with us. Thank you so much. Bye bye. See you next time. We love you.